Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa khususan ala afdalihim wa khatamin nabiyyin Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa nazzalna alayka al-kitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Sadaqallahu alazim. Tunaanza kwa kumsifu Allah na kumtukuza kama inavyostahiki kumsifu na kumtukuza. Pia tuomba baraka na amani ziwaendee waja wake wema aliowachagua, nao ni manabii wake na mitume wake, hususan wa mwisho wao kabisa ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam, yeye pamoja na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote kwa ujumla, kuanzia wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao. Ndugu watazamaji, tukiwa katika maktaba ya Majmaul Bahrain Bagamoyo nchini Tanzania, twakusalimuni kwa salamu ya amani, salamu inayotoka kwake yeye Rahmani, yeye ambaye katika majina yake 99 ana jina Assalam, yani mwenye salama. Na kesho akhira amewaahidi waja wake wema, lahum daru salamu inda rabbihim, kwamba wao watapata nyumba ya amani, nyumba ya salama mbele ya Mola wao. Na ndani ya ile nyumba, ndani ya ile pepo, tahiyatuhum fiha salam, maamkizi yake ni salam. Kwa hiyo kwa utukufu wa salamu hii nikikusalimuni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama kwa hakika tuko katika zama ambazo tuna changamoto nyingi zikiukabili ulimwengu tuliopo, kuanzia kitaifa nchini na hata kiulimwengu kwa ujumla. Na hizi changamoto tunashuhudia haswa tukiwa katika janga la maradhi ambalo linaukumba ulimwengu katika zama hizi. Ni yapi maelezo tunaweza tukapata juu ya tafsiri ya mambo haya yanayotokea? Wapo wamezungumza kwa mtazamo wa kiulimwengu, lakini wengine wamezungumza kwa mtazamo wa kidini. Lakini tukijaribu kuzungumza haya kwa kifupi, tukiendelea kuona kuna changamoto gani zinaokabili ulimwengu zama hizi. Ama kwa hakika, la kwanza tukumbushane walimwengu wote na haswa tuliopo nchini Tanzania, naombeni nikukumbusheni kwamba tusisahau fadhila, tusisahau neema ambayo Allah ametujalia katika nchi yetu. Ama kwa hakika zipo nchi nyingi sasa hivi zimefungiwa. Nchi nyingi watu sasa hivi hawaendi kufanya ibada misikitini, makanisani, kwenye masinagogi, kwenye mahekalu. Wako wanashindwa kwenda kufanya ibada, lakini ni fursa tumepata sisi ndani ya nchi yetu. Alhamdulillah, bado tumepewa nafasi twaenda kufanya ibada. Na pia baada ya kumshukuru Allah, pia twashukuru kwa shukurani za dhati kabisa utawala na uongozi uliopo nchini kwetu umeonesha mfano wa kupigiwa. Kwa hakika umeonesha sehemu ya kumtambua Mungu katika maisha ya wanadamu, ya kwamba hofu ya Mungu itawale kwanza kabla hofu ya maradhi. Na alhamdulillah kwa ili mipaka imewekwa wazi, watu waendelee kufanya ibada, lakini katika kufanya ibada huku taratibu nyingine zikichukuliwa za kitabibu zinazotokea. Kwa hii ni shukurani ya dhati ikienda katika mambo hayo. Tukiendelea na somo letu, ama kwa hakika mitazamo ipo mingi. Tukiona kwa mtizamo wa kisekula au tukiona kwa mtizamo wa kiulimwengu, twapata maswali mengi ya kujiuliza juu ya maradhi haya yanayokabili ulimwengu wetu ya corona. Mfano, imetokea tukio, kuna sinema ilichezwa, sinema ya Contagion iliyoektiwa mwaka 2011. Na sinema hii ukiangalia yaonesha mambo yale yale kwamba maradhi yanasambaa kwa njia ya kugusa. Wanasema one touch one transmission. Unagusa mara moja unapata kuambukizwa. Kwa hiyo utaona inakuwaje watu walicheza Tukio kama hili ambalo leo hii linatokea hapa, tunapata maswali mengi kwamba huenda kuna ajenda iko nyuma ya haya maradhi, huenda kuna watu wanahusika juu ya haya maradhi. Je, tutapata kujua mbeleni Corona ni mpango kutoka kwa Allah ama Corona ni ajenda ya kibinadamu? Huu ni mtazamo wa kisekula, huu ni mtazamo wa kiulimwengu. Lakini leo hii sisi hapa tuko tunasimama na mtizamo wa kidini. Yapi maelezo kutoka katika kitabu cha Allah Qur'an, na ni yapi maelezo kutoka katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam? Ama kwa hakika, baada ya kushukuru, tukianza na aya Suratul A'raf aya 167, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna 'alayhim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al 'adhab. Ama kwa hakika, ila akhiri al-aya, ama kwa hakika na pale alipotangaza Mola wako ya kwamba atawapelekea wao walimwengu viumbe ambao watakuwa ni wenye kuwaadhibu mpaka siku ya kiyama kwa adhabu mbaya kabisa. Hii ni aya. Tukijiuliza ni viumbe gani hawa Allah atawatuma, akimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutawatuma viumbe. Mola wako pindi alipotangaza Mola wako ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawapelekea walimwengu viumbe ambao watawadhibu kwa adhabu kali mpaka siku ya kiyama. Hawa ni viumbe gani wana survive kwa muda mrefu kiasi hichi, watakuwa bado wenye kuendelea kuishi? Majibu yetu kwa mtazamo wa kidini, hawa viumbe ni viumbe wa aina mbili, yani Almasihu Dajjal ambaye anaitwa Antichrist au masihi wa uongo, ama ndugu zetu wanamuita mpinga Kristo, Almasihu Dajjal, na viumbe wa pili Yaajuja na Maajuja, ama kwa tafsiri nyingine wanaitwa Gogu na Magogu kwa lugha nyingine, lakini Yaajuja na Maajuja. Kwa hiyo hawa viumbe wawili ndio wanazungumzwa hasa katika hii aya. Kwa hiyo tupata kushuhudia kwamba kuna mambo mengi yatakuja kuukumba ulimwengu, yakiwemo majanga mbalimbali, lakini hizo adhabu zitakazoendea watu zitakuja zikipitia viumbe hawa watakaoadhibu kwa adhabu mbaya. Na hii ni Qur'ani inazungumza, man yasumuhum su'al adhab, viumbe ambao watawaadhibu kwa adhabu mbaya. Kwa hii ni Qur'ani inazungumza, tushawataja hawa viumbe wawili. Mbeleni tunaweza tukaona kwa ufupi ni wakina nani Yaajuja na Maajuja na ni nani Almasihu Dajjal, na hawa wana uhusiano gani hawa viumbe wawili. Kwa hiyo tukiendelea, Yaajuja na Maajuja na Almasihu Dajjal, katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita akakuta baadhi ya maswahaba zake wakizungumza. Hadithi Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim. Akawaambia maswahaba zake, ma tadhakarun, mnazungumza nini? Maswahaba zake wakasema, nadhkuru saa, tuwazungumza habari za saa, yani alamatu saa, alama za saa. Mtume akawaambia, kwa hakika hiyo saa mnayoizungumza haitasimama mpaka mtakapoona kabla yake ashra ayat, mambo 10. Kisha akawatajia yale mambo 10: Dukhan, moshi, wadajjal, na Dajjal huyo Almasihu Dajjal, wadaba, na mnyama. Kwa akazitaja dalili 10 zile, lakini sisi katika haya mambo 10 tuchukue ad-Dajjal aliyetajwa na Yaajuja na Maajuja. Hawa viumbe wawili walitajwa, hao ndo tutakaoenda nao katika somo letu hili. Kwa nini tunazungumza Yaajuja na Maajuja na kwa nini tunazungumza Almasihu Dajjal? Tukirudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopo katika Sahihu al-Bukhari, Kitabul Hajj. Hadithi hii inatuainishia uhusiano uliopo kati ya haji na viumbe wanaitwa Yaajuja na Maajuja. Sahaba huyu Mtume Abu Sa'id al-Khudri anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yuhajjanna albayt, watu wataendelea kufanya haji katika nyumba hii, yani al-Kaaba, Mtaendelea kufanya haji katika nyumba hii Al-Kaaba. Wala yu'tamaranna, na pia wataendelea kufanya umra katika nyumba hii Al-Kaaba. Baada khuruji Yaajuja wa Maajuj, baada khuruji Yaajuja wa Maajuj, hata baada ya kuachiwa Yaajuj na Maajuj, hija itaendelea na umra itaendelea. Lakini hadithi ikamalizia la taqumu saatu hatta la yuhajja albayt, haitasimama saa mpaka hija itakapoachwa. Na kule Mtume aliwaambia maswahaba zake, hamtaiona saa mpaka mtakapoona hawa viumbe Yaajuj aliwataja, Almasihu Dajjal aliwataja. Na huku tunaona kwamba hija itaendelea, umra itaendelea muda kuwa Yaajuja wameachiwa, lakini saa haitasimama mpaka hija itakapoachwa. Kwa hiyo unapata kuona kwamba kuna uhusiano kati ya kusimamishwa kwa ibada ya haji, ibada ambayo imefanyika kwa miaka ya maelfu. Baba yetu Ibrahim alayhi salam, ambaye ni baba wa mila tukufu, mila ya Uislamu, aliyeasisi ibada ile, kisha akaambiwa waadhin fi nnasi bilhajj, kisha watangazie watu waje kuhiji. Yatuka rijala, watakujia watu, wa ala kulli dhamir, na wakija juu ya kila ngamia aliyekonda amechoka. Yatina min kulli fajjin amik, wakikujia kutoka katika sehemu za mbali kabisa za ndani. Kisha liyashhadu manafia lahum, lengo na kusudio la kuhiji ili wapate kushuhudia manufaa yao, changamoto zao za kiumma, waweze kukabili matatizo yao. Kwa hiyo ibada hii imekuwa ni ibada kongwe, ibada yenye kuenziwa kwa miaka na miaka, lakini leo hii twashuhudia kwamba inaelekea kusimama. Inaweza tokea iliwahi kusimama huko nyuma, lakini tukio la kusimama kwa haji kwa mara moja halitoshi kuthibitisha madai bado ya ile hadithi. Kwa hiyo itatokea kwa muda mrefu haji ikasimama mwaka baada ya mwaka baada ya mwaka. Itakapotokea kipindi hiki hija ikawa imesimamishwa kwa muda, tutasema kwamba hadithi imevalidate, imejuzisha au imepitisha madai ya kwamba Yaajuj na Maajuj wameachiwa siku nyingi. Kwa hiyo tulikuwa tunaainisha uhusiano kati ya Yaajuj na ibada ya hija kusimama. Ama twende katika hadithi ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihu al-Bukhari anatuambia ala anqabi al-Madina, katika njia za Madina malaika, kuna malaika wanazuia, la yadkhuluha at-ta'un wala ad-dajjal, haitaingia ta'un. Ta'un tukimaanisha ni kama ugonjwa wa mlipuko, pandemic diseases tunaita magonjwa ya mlipuko. La yadkhuluha at-ta'un, haitaingia ta'un ndani ya Madina, wala dajjal wala almasihu dajjal hataingia Madina, bimaana na Maka pia. Miji hii miwili Dajjal atashindwa kuingia, wala ta'un haitaweza kuingia. Kwa hiyo tunaona uhusiano wa pili uliopo baina ya Masihu Dajjal na tauni, yani ugonjwa wa mlipuko kushindwa kuingia ndani ya miji hii mitukufu Maka na Madina. Na mfano wa ugonjwa wa mlipuko ni kama Corona na magonjwa mengine mengi ya mlipuko. Kwa hiyo hapa ndipo tulipo. Hii ni guarantee Mtume sallallahu alaihi wasallam kaiweka kwamba Corona wala ugonjwa mwingine wote utakaokuja mfano wa Corona hautaweza kuingia Madina wala Maka, wala Dajjali atakapotokezea katika sura ya kibinadamu kipindi hicho atashindwa kuingia Madina na Maka. Kwa hiyo unapata kuona huu ni uhusiano wa pili. Lakini ni maswali ya kujiuliza, ikiwa Corona au mfano ugonjwa mwingine utakaokuja mfano wa Corona utashindwa kuingia Maka na Madina, kwa nini ibada ya haji yasimama? Kama inasimama kwa walimwengu wasiende kuhiji, basi je, kwa nini isimame pia kwa wale waliomo ndani ya hii miji mitukufu? Kwa sababu ugonjwa hautaingia.
Na it is very sensible, tunasema kwa Kiingereza, inaingia akilini, ni mantiki kubwa, kwa sababu Mtume alituambia sallallahu alaihi wasallam, idha sami'tum bit'auni biardin, mtakaposikia ugonjwa wa mlipuko katika ardhi fulani, fala tadkhuluha, basi msiingie katika hiyo ardhi. Wa idha waqa biardin wa antum biha fala takhruj minha, fala takhruju minha, na endapo utalipuka huo ugonjwa na nyinyi mko katika hiyo ardhi, basi msitoke. Hapa Mtume anatufundisha quarantine, njia ya kucontain ugonjwa usiweze kusambaa kwa kasi. Kwa hiyo waliomo ndani hawatatoka na waliomo nje hawataingia. Ni very sensible. Kwa hiyo ndo maana labda haji imesimamishwa ili tusisambaze huu ugonjwa. Lakini je, vipi kuhusu waliopo mule ndani? Na ikiwa garantia ya Mtume kaiweka kwamba corona haitaingia Maka na Madina? Haya ni maswali ya kujiuliza. Pengine kuna ajenda iko nyuma ya haji. Kwa hiyo lazima uzichukue hizi hadithi mbili. Dajjal na Yaajuj na Corona watashindwa kuingia Maka na Madina, na huku Yaajuj watafunguliwa, lakini ibada ya haji itaendelea na umra itaendelea, lakini saa haitasimama ya kiyama mpaka hija itakapoachwa. Kwa hiyo hizi hadithi mbili zina uhusiano. Uhusiano wake ni upi? Utakuja kugundua kwamba Almasihu Dajjal yeye ndio mastermind, yeye ndio anaendesha system ya kiulimwengu sasa hivi. Almasihu Dajjal anaitwa masihi wa uongo kwa sababu Alyahudi walimkataa, Mayahudi walimkataa Almasihu Isa bin Maryam, walimkataa Nabii Isa alayhi salam. Kwa hiyo Allah akawatengenezea masihi mwingine ambaye ni masihi feki, Almasihu Dajjal. Kwa hiyo huyu atakapokuja ndio watamwamini kwamba huyu ndo masihi tuliokuwa tukimsubiria. Lakini bishara zasema kwamba Almasihu Dajjal atatawala dunia akiwa Jerusalem, akiwa katika hekalu la Nabii Sulaiman, akijiita ana almasih, mimi ni Masih. Lakini tunajua kwamba huyu sio Masih. Masihi ni Nabii Isa alayhi salam, na Mtume akatupa bishara kwamba atarudi akiteremka. Na anarudi wapi? Anarudi Damascus. Fayanzil inda alminarati albayda, atateremka katika msikiti una minara meupe, Masjid Umayyad sharqiyya Damashq. Huu msikiti huko mashariki mwa Damascus. Wadi'an kaffaihi ala ajnihati malakain, mikono yake ameweka juu ya mbawa mbili za malaika. Nabii Isa anarudi kwa kuteremka. Kwa hiyo atakayetokea twajua huyu ni Masihu Dajjal, twamsubiria Masihi ambaye ni Masihi Isa alayhi salam. Kwa hiyo kama Dajjal anataka kuitawala dunia akiwa Jerusalem ili atimize bishara ambayo Mayahudi wanamsubiria, ni wazi kwamba lazima afanye harakati za kuweza kuhakikisha utawala wake unasimama na ajenda yake ya kutawala dunia akiwa Jerusalem inakamilika. Na kingine, Yaajuj na Maajuj. Yaajuj na Maajuj ni binadamu, binadamu kama sisi. Na Yaajuj na Maajuj kwenye Qur'ani wametambulika kwa trademark tunasema, au kwa nembo, kwamba pale Allah aliposema inna Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ard, hakika Yaajuj na Maajuj wanaeneza ufisadi katika ardhi. Kwa hiyo hawa ni viumbe ambao wametambulika kwa nembo kwamba ni maajenti wa ufisadi, wanaeneza ufisadi katika ardhi. Kwa hiyo ni maelezo kwamba Masihu Dajjal anawatumia Yaajuj na Maajuj kuweza kueneza ufisadi katika ardhi na kuweza kumwandalia utawala wake pindi atakapokuja. Kwa hiyo Yaajuj wameachiwa siku nyingi. Hawa ni viumbe ambao walifungiwa nyuma ya ukuta. Kwa hiyo huo ukuta baada ya kujengwa ukuta wa chuma baina ya milima miwili, na Yaajuj wakawa upande wa pili, wanashindwa sasa kukwea ule mlima, ule ukuta. Famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqaba, hawakuweza kuukwea ule ukuta wala hawakuweza kuutoboa. Angalia Qur'ani inatuambia structure ya ule ukuta uliowazuia Yaajuj na Maajuj wakawa wanashindwa kutoka. Ni ukuta wa chuma baina ya milima miwili. Kwa usitafute ukuta mwingine.
Na kama ukuta huu hatuoni leo hii, maana yake ni nini? Maana yake umebomoka, kwa sababu Dhulqarnain alisema hadha rahmatun min rabbi, hakika hii ni neema, hii ni fadhila kutoka kwa Mola wangu kunijalia mimi kuweza kujenga huu ukuta. Fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka, itakapokuja ahadi ya Mola wangu, ipo siku huu ukuta utabomoka. Ni ahadi gani Dhulqarnain anaizungumzia kwamba ipo siku ukuta huu utabomoka? Wa kana wa'du rabbi haqqan, na hakika ahadi ya Mola wangu ni yenye kutimia, ipo siku itatimia. Ni ahadi gani Dhulqarnain anaizungumzia? Kwa hiyo ili uje kujua kwamba ipo siku ule ukuta utabomoka, naenda Suratul Anbiya. Yaajuj ametajwa katika Qur'ani mara mbili, Suratul Kahf na Suratul Anbiya. Suratul Anbiya aya 95 na 96, Allah anasema wa haramun, anazungumzia juu ya mji. Kuna mji Allah aliuangamiza akaufuta katika ramani ya ulimwengu, kisha kwa muda wa miaka na miaka akasema wale watu hawatarejea katika mji wao mpaka tutakapowafungulia Yaajuj na Maajuj wakiwa wakiteremka katika kila milima. Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un, na katazo limewekwa juu ya mji ambao tuliuangamiza, ya kwamba watu wake wa mji huu hawatarejea katika mji wao, kuuchukua ule mji na kusema huu mji ni wa kwetu. Abadan, hilo halitatokea. Lakini sharti likawekwa, hatta idha futihat Yaajuj wa Maajuj wa hum min kulli hadabin yansilun, mpaka tutakapowafungulia Yaajuj katika ule ukuta, wakiwa wakiteremka katika kila miinuko, wakisambaa, wakatake control, wakaicontrol ulimwengu, ikawa ni ulimwengu ambao uko chini ya utawala wa Yaajuj na Maajuj. Kwa hiyo huu mji ni mji gani? Ni very easy kuweza kuutambua huu mji ni mji gani, na majibu yetu tukasema huu mji ni Jerusalem, kwa sababu katika hadithi zote zinazowazungumzia Yaajuj takriban 59, 58, hadithi zote zinazowazungumzia Yaajuj ni mji mmoja tu ambao umehusishwa na Yaajuj na Maajuj, nao mji huo ni Jerusalem. Kwa hiyo ni wazi kwamba wanazungumziwa Banu Israili, yani Mayahudi, hawatarejea katika mji wao baada ya tukio la Nabii Isa, Allah kumchukua Nabii Isa kumnyanyua juu kwa muda wa miaka 2000. Banu Israili wakatolewa wote, wakatolewa wana wa Israeli wakatolewa katika ile ardhi, wakawa na tanga tanga, waqata'nahum fil ardi umam, tukawatawanyisha katika ardhi wakawa na tanga tanga. Lakini leo hii twashuhudia wamerudi. Nani kawarudisha? Tukasema kwamba ule mji ambao Allah alisema hautarudi mpaka tuwafungulie Yaajuj na Maajuj ni mji wa Jerusalem, na Banu Israili hawa Mayahudi wamerudishwa na Yaajuj na Maajuj. Na ndio maana Suratul Isra, na leo hii ukiangalia Corona imekuwa ni solution kwa Mayahudi kwamba wao wanapata sasa hivi hoja, wanarudi katika nchi yao, kwamba njia pekee ya kuescape corona, ya kuikimbia corona, mipaka imefunguliwa, wanarudi Jerusalem, wanarudi Israel. Kwa hiyo hii inaonekana kama kana kwamba wao kuna divine planning hapa, kuna mpango wa Allah hapa unapita, kwamba Mayahudi twashuhudia wanarudi. Qur'ani inasemaje? Ndio maana tukasema twalizungumza hili swala kwa mujibu wa Qur'ani. Suratul Isra aya 104, Allah anasema waqulna min ba'dihi li bani Israil, na tukasema baada ya hapo kwa wana wa Israil, uskunu al-ard, kaeni katika ardhi. Fa idha jaa wa'dul akhirah, itakapokuja ahadi ya mwisho, jina bikum lafifa, tutakukusanyeni, tutakuleteni, tukakukusanyeni wote kwa pamoja. Tunaona sasa hivi ni mpango wa Mungu unatimia kwamba wanarudi Banu Israil, kwa maana nembo Mayahudi wanarudi katika mji wao. Ni kwamba mpango wa Allah unatimia kwamba kaeni katika ardhi, lakini ipo siku itakapokuja ahadi ya mwisho tutakuleteni nyote katika ardhi yenu, tutakukusanyeni. Kwa ndo ule mji umerudi leo hii. Nani kawarudisha? Yaajuj na Maajuj. Somo litatosha kuelezea Yaajuj ni akina nani. Hili ni somo la siku nyingi, la siku nyingine. Lakini tunaona kwamba kumbe corona imekuwa ni solution ya Mayahudi kurudi katika ardhi yao na ahadi ikitimia. Pia tunaona corona imekuwa ni sababu ya kusimama kwa haji. Kwa hiyo unaanza kuunganisha matukio na kuona je, uhalisia wa corona ni upi? Mtazamo wa kisekula tulisema walisema kwamba jambo kama hili litakuja. Je, waliwezaje kujua? Na huu tunaona ni mtizamo wa kidini kwamba maandiko yanatimia. Kwa hiyo hii tukasema ni ajenda inatimia, ni ajenda ya watu inatumika kuweza kupitisha mpango wa Mungu ukamilike. Kwa hiyo Allah anatimiza kadari yake ambayo imezungumzwa katika Qur'an kwa kupitia Yaajuja na Maajuja, na hao Yaajuj wao ndo wanaoleta hizi ajenda. Kwa hiyo ushahidi ni kwamba Nabii Isa atarudi, atamuua Masihu Dajjal, kisha watakuwa wamebakia wa viumbe wanaitwa Yaajuja na Maajuja. Watakuwa wakipita makundi kwa makundi katika bahari ya Galilaya, Buhairati Tabariya. Kundi la kwanza litapita, makundi kwa makundi watapita wakinywa maji katika ile inaitwa Sea of Galilee, bahari ya Galilaya. Mpaka kundi la mwisho litapita, litasema hapa zamani kulikuwa kuna maji, wakati huo maji yanakauka. Kwa hiyo watatoka wakienda wakitaka kumua Nabii Isa. Watakapofika pale Yaajuj watasemaje? Kabla Nabii Isa akakimbia kwenye mlima, Allah akamwambia wachukue waja wangu waumini, panda nao juu ya mlima. Kwa hiyo Yaajuj watakuja, wataangalia, watasema laqad qatalna man fil ardi jamia, kwa hakika tumewaua wote waliokuwa katika ardhi. Halumma falanaqtul man fis samaa, basi tuoneshe sasa hivi tuwaue waliokimbilia kule mbinguni, waliokimbilia juu yani. Kwa hiyo wataanza kurusha mishale yao, lakini Allah atasababisha itarudi ikiwa na athari ya damu, ina alama ya damu, watajua kwamba wamewaua, kumbe Allah amewahifadhi Nabii Isa na maswahaba zake. Lakini sasa hapa unaona kwamba kumbe Yaajuj wanasema kwa kinywa chao, kwa mujibu wa hii hadithi Sahihu Muslim, laqad qatalna man fil ardi jamia, kwa hakika tumewaua wote waliokuwa katika ardhi. Kwa hiyo njia za kuua ziko nyingi. Kuna njia za kivita, kuna njia za kibiolojia ambazo zinatumika, ndo tukaeta Corona is a man-made. Corona ni mpango wa kibinadamu unakuja, ajenda ni kwa ajili ya kuweza kufanikisha Banu Israili kurudi katika ile ardhi. Corona ni ajenda ya kibinadamu inakuja kwa ajili ya kuweza kusimamisha ibada ya haji, lakini hii hayakuweza kufanyika isipokuwa kadari Allah alishalikadiria, linakuja kupitia hawa viumbe. Kwa mukhtasari huu, nini kifanyike baada ya kuona taswira kama hii? Kwa uchache tukizungumza, mwanadamu yoyote ambaye anamtambua Mungu, dini yoyote uliyokuwa nayo, cha kwanza hofu, iue hofu iliyopo katika moyo wako. Jenga hofu ya Mungu, iue hofu iliyopo katika moyo wako juu ya kuogopa kufa. Kufa kupo kama kawaida. Jenga kwanza hofu kwa Mungu wako. Kufa kupo kama kawaida. Na kingine, muda huo utatambua kwamba hofu ya Mungu imeingia moyoni, wewe utakachokipima sasa, hakika Allah ndo mwenye kumiliki uhai na umauti. Allah humpa mtu uhai na akitaka muda wote anauchukua. Kwa hiyo wewe yaweke mambo yako, matarajio yako, matumaini yako kwa Mungu kwamba yeye ndo mwenye kuendesha. Akitaka utakufa, akitaka atakupa uhai. Na kingine, baada ya kuondoa ile hofu ya kuogopa umauti, kingine tutatakiwa sisi tuchukue tahadhari. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, jenga imani yako kwa Allah, mambo yako mkabidhi Allah, mtawakali yeye, lakini pia mfunge ngamia wako. Muamini Allah, mtegemee yeye, lakini ngamia wako mfunge, bimaana chukua tahadhari. Kwa hiyo tahadhari zinazotolewa za kitwabibu kwa ajili ya kujikinga na maradhi haya tuzichukue kama kawaida, lakini pia wakati tunazichukua tahadhari hizi, imani yetu Na matarajio yetu tukiwa tumeegemeza kwa Allah. Lakini pia kwa Muislamu anatakiwa atambue kwamba Mtume alisema at-ta'unu shahadatu likulli muslim, kwa hakika ta'un ni shahada kwa kila Muislamu. Muislamu aliyoishi katika mafundisho ya dini yake kwa usahihi anapata shahada, daraja ya shahidi pindi anapokufa kwa ugonjwa wa taun. Hiyo ilikuwa ni solution ya nini kifanyike. Lakini zaidi ya hapo, Waislamu wana solution zaidi kutoka katika kitabu chao, na solution hiyo Qur'ani imekuja kama ni shifa, kama ni ponyo la maradhi. Qur'ani imekuja kama ni kinga ya madhila yanayowakumba walimwengu. Pale Allah aliposema wa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, na unapoisoma Qur'ani kama inavyotakikana kuisoma, basi tunajalia baina yako wewe na baina ya wale wasioiamini akhira, ulimwengu wa kufru, hijaban mastura, pazia linalokufunika, bimaana hautaweza kudhurika. Yatakuja madhila mbalimbali ya maradhi, yatakuja majanga tofauti tofauti, lakini Allah atakuwekea hijab, atakuwekea pazia litakalokufunika wewe, hautapata madhara. Huo ndo muujiza tulionao wa Qur'ani. Kwa hiyo kuna utaratibu sahihi unaotakiwa wewe kuutumia kuisoma Qur'ani ili Qur'ani iweze kuwa kama ni kinga kwako wewe. Ni utaratibu huo upi? Na ndio maana lipo somo linaitwa Qur'ani na Mwezi, utaratibu wa kuisoma Qur'ani. Yatakikana kila Muislamu aisome Qur'ani kwa mwezi walau mara moja. Huo ndio uchache wa kuisoma, na ni wajibu kwa kila Muislamu kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo utakapochukua hatua hizi ukiisoma kwa utaratibu sahihi, Allah anasema atakupa hijabu, atakupa kinga itakayokufunika wewe. Kwa hiyo hilo ni somo lipo na linaendelea siku nyingine, sehemu nyingine tofauti la utaratibu wa kuisoma Qur'ani. Zaidi ya hayo tuliyozungumza, lipo nyingine la kukabiliana na changamoto hii. Tumesema jenga hofu yako kwa Mungu, tukasema mtegemee Mungu kwamba yeye ndo mwenye kumiliki uhai na umauti, akitaka anachukua uhai muda wote na hutoa uhai muda wote kwa anaowataka. Na pia jenga matumaini yako kwa Allah, lakini mfunge ngamia wako. Kwa hiyo tuchukue tahadhari zinazotolewa za kitabibu. Na baada hapo tukasema ipo solution inayowahusu Waislamu. Waislamu kwa sababu wao wanafuata kitabu cha Qur'ani, na Qur'ani imetoa kwamba ni guarantee, imewapa hakikisho kwamba itawapa, ukisoma kwa utaratibu sahihi utapata hijabu itakayokulinda dhidi ya ulimwengu wa kufuru. Lakini zaidi ya hapo tukasema hili, tukiangalia changamoto inayokabili umma wa Kiislamu sasa hivi ni kwamba umma umegawanyika, umma umeingia katika mvunjiko wa umoja. Kivipi? Baada ya khilafa ya Uislamu kufa, nguzo pekee iliyokuwa imebakia ambaye ni nguzo ya ibada pia ya dini ya Kiislamu ni nguzo ya haji. Na haji ndiyo kiungo kilichokuwa kimebakia ambacho kinaweza kikawaunga Waislamu wakaweza kudiskasi mambo yao na kushuhudia manufaa yao kama umma. Lakini Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopo katika Sunan Abi Daud, akimwambia swahaba wake Muadh ibn Jabal, huku akimpiga piga kwenye mabega na akimwambia Muadh, hakika haya ni yenye kutimia, haya ni haki yatatimia kama wewe ulivyokuwa uko hapa, ni kweli kabisa. Akamwambia Muadh, umranu Baitul Maqdis. Angalia wakati Jerusalem inapanda juu katika hadhi ya kiulimwengu, ndio mtawala mpya anayefuata ndio anashika hatamu. Angalia upande wa pili, na ndio sasa hivi hapa tulipo Marekani ina collapse. Ikulu ya kiulimwengu tunaishuhudia sasa hivi itaama kutoka Washington kuhamia Jerusalem, mtawala mpya wa ulimwengu. Muadh, angalia upande wa pili, Madina itakuwa katika hali gani? Kharabu Yathrib, Madina itakuwa inabomoka. Na ndiyo hapa tulipo haswa. Na baada ya nguzo hii ibada ya haji ikisimama, Madina ndiyo kabisa inasaulika katika umma wa Kiislamu.
Swala katika msikiti wa Mtume naye imekuwa tena ni changamoto. Ibada ya Hijja ilikuwa inauhuisha ule mji naye imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo Madina itakuwa inabomoka. Baada haya khurujul malhama, itatokea malhama, vita vikubwa sana. Na tunaona sasa hivi kuna wimbo wa vita, mivutano baina mataifa makubwa, na ikizungumzwa hata katika vitabu vya ndugu zetu inaitwa vita vya Armageddon. Sisi Waislamu tunaita malhama. Vita vikubwa vitatokea, vita vya nyuklia. Na baada hapa Mtume akamwambia wa khurujul malhama fathul Constantinople. Baada ya kupigana vita hivi vikubwa, tukio litakalofuata ni kugombolewa kwa mji wa Constantinople. Walibadilisha jina, sasa hivi wanaita Istanbul, iko Uturuki. Wa fathul Constantinople, na baada ya kugombolewa kwa mji wa Constantinople, khuruju Dajjal, atatokezea Dajjal. Kwa hiyo Dajjal sasa hivi hatumuoni, lakini kazi yake anafanya kazi na maagent wake wanamfanyia kazi. Lakini baada haya matukio kupita, Dajjal atakuja kutokezea katika sura ya kibinadamu. Kwa hiyo baina ya haya matukio Mtume akasema baina ya malhama, vita vikubwa, na kugombolewa kwa mji wa Constantinople 6 sinin. Haya matukio yatafanyika kwa muda wa miaka 6. Lakini Dajjal atatokea mwaka wa 7. Kwa hiyo Dajjal atakapotokezea, tunajua kwamba atakapotokezea katika sura ya kibinadamu hataingia Madina wala hataweza kuingia Maka. Lakini kumbuka, kabla Dajjal hajatokezea kuna ugonjwa ulitangulia ambao ni ugonjwa wa taun kwa nembo ya Corona. Na ugonjwa pia hautaweza kuingia Maka na Madina. Kwa hiyo miaka kabla ya kutokezea kwa Dajjal ugonjwa ulianza, lakini ulishindwa kuingia, na Dajjal pia atakapokuja kutokezea atashindwa kuingia. Kwa hiyo tukasema tunakurudisha kule kule, hivi vitu viwili vina uhusiano. Sasa hii ni solution ya mwisho, nini kifanyike? Na Dajjal inabidi atumie weapon hii ya kibiolojia ili kuweza kukamilisha ajenda yake. Kwa sababu gani? Bishara zinasema, maandiko yapo kwenye vitabu vya Taurati, kwenye Injili, kwamba Masihi, ukiachana na Masihi Isa Yesu, yupo Masihi mwingine, Masihi wa uongo, kwamba atakaa katika hekalu la Bwana akidai yeye ndiyo Masihi. Na ili bishara hii itimie, lazima alijenge hekalu la Suleimani, alijenge upya. Na ili kulijenga lazima ile masjid ambapo ile hekalu lipo la Suleimani, Masjid al-Aqsa, ule msikiti lazima ubomoke. Kwa hiyo ili aweze kutimiza hii bishara, ule msikiti utabomoka, Masjid al-Aqsa. Kwa hiyo wewe kaa na ujue kwamba hii taarifa siku yoyote itakuja, na ichukulie kwamba ni lazima itakuja, inatokea. Masjid al-Aqsa itabomoka. Na unapobomoa msikiti kama ule ambao ndio katika sehemu tukufu tatu Waislamu wanazozitukuza, ikiwemo msikiti wa Maka, msikiti wa Madina na msikiti wa Masjid al-Aqsa Jerusalem. Temperature, hali ya joto ya umma wa Kiislamu itapanda juu. Kuna mambo Waislamu ukiagusa unakuta wanaghadhibika, hasira zao zinapanda juu. Mfano, ukiichezea Qur'ani, ukiikejeli Qur'ani, ukaikojolea au ukaifanyia jambo lolote baya, unaona kwamba Waislamu wanapata hasira. Kwa hiyo ukiubomoa huu msikiti kitakachotokea umma wa Kiislamu utapanda hasira. Kwa hiyo tutashindwa kuicontrol ile hasira endapo tukaruhusu haji ifanyike. Na wakikutana katika haji, sisi hii Jerusalem itakuwa katika hali ya hatari. Kwa hiyo cha kufanya ni kuweza kusababisha sababu yoyote itakayoweza kuja kuzuia haji kutokufanyika. Kwa hiyo ndio maana tukasema hii ni plan ambayo ilikuwa imepangwa na ni system, ni katika ajenda Dajjal anaitumia kuweza kuisimamisha haji ili aweze kujenga hekalu katika sehemu alipojenga Nabii Suleiman ili aweze kutawala dunia. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa wa kubomolewa kwa Masjid al-Aqsa Jerusalem na kusimama kwa haji ili unity, umoja baina ya umma wa Kiislamu ushindwe kutekelezeka kwa usalama wa Jerusalem. Lakini zaidi ya hapo, khilafa imedondoka, khilafa ya Uislamu, haji hatunayo, ndo tunakoelekea. Lakini pia Tunaona hata sehemu nyingine umoja wa watu wanaomwabudu Mungu mmoja, umoja katika nyumba za ibada pia unasimamishwa sasa hivi kwenye misikiti, kwenye makanisa. Ina maana umoja wa watu kuungana kidini, tunaona ule umoja pia unazidi kuondoka. Kwa watu watashindwa hata kuungana katika nyumba zao za ibada. Je, nini kitafanyika? Bimaana mtakapokaa hata majumbani, umoja wenu mtauhamisha katika majumba yenu. Kwa hiyo swala itakaposimamishwa, mfano ikitokea, lakini tumuomba Allah kwa kadari yake, yeye ndio mwenye kukadiria, aendelee kuilinda nchi yetu, kuendelea kutupa amani na kutujalia kama tunavyoendelea kufanya ibada. Lakini endapo ikatokea katika kadari zake ikawa na sisi imetufikia misikiti na nyumba nyingine za ibada ikawa imesimamishwa kwa sisi Waislamu, tutahamisha umoja wetu katika majumba. Swala ya tarawih na mwezi wa Ramadhani ndio unakuja. Mwezi wa Ramadhani unakuja. Tarawih, swala ya tarawih tutaiswali nyumbani. Kwa hiyo mtaandaa sehemu nyumbani kwenu, mtakuwa mnaiswali swala ya tarawih, mtaandaa sehemu kama mswala, na kutakuwa kuna swaliwa swala zote za jamaa na swala za tarawih. Kwa hiyo jamaa na umoja na mshikamano baina ya umma wa Kiislamu usife kabisa, uhamie hata katika hali ya chini kabisa katika majumba. Hii ndio solution ya mwisho pia tuliokuwa tukiitoa. Lakini tukimalizia kipindi chetu tukisema, tumewezaje kuelezea matukio kama haya ambayo yalikuwa hayajatokea hata siku nyingi? Sheikh Imran Hussein huyu ni mwanachuoni ambaye amejaribu kuelezea changamoto za ulimwengu tulizonazo katika zama za mwisho, na akitunga vitabu mbalimbali. Na ukienda utaona kuna klipu amezungumza miaka 15 imepita, anasema haji itakuja kusimamishwa, akinukuu ile hadithi tulioinukuu kipindi kile mwanzo, ibada ya haji itakuja kusimamishwa, na akasema virus itatumika. Hii ni klipu ipo kabisa, unaenda kuiona, miaka 15 virus itatumika na litapitishwa agizo kutoka WHO kwamba kususpend haji. Sasa mtu aliyezaje kuzungumza mambo kama haya ambayo bado hayajatokea? Elimu hii alitolea wapi? Ndio tunasema na yeye amekuwa akisisitiza siku nyingi kwamba Yaajuj wameachiwa, lakini ulimwengu wa Kiislamu asilimia kubwa wapo waliokuwa wameendelea kushika msimamo na kumpinga kwamba Yaajuj bado hawajaachiwa. Hata pamoja na kutoa dalili zote hizi, bado wameendelea kusisitizia Yaajuj bado hawajaachiwa na watakuja baada ya Nabii Isa, ili hali tumetoa ushahidi huu wote wa kuonesha kwamba Yaajuj tayari wamekwisha achiwa. Kwa hiyo tukasema endapo ibada ya haji itakuja kusimama, itatosha kuthibitisha madai hayo ambayo yamekuwa yakizungumzwa siku nyingi kuanzia kwa Sheikh Imran Hussein na kuwafundisha elimu walioipokea wanafunzi wake. Itathibitika kwamba hija itakaposimama kwamba Yaajuj na Maajuj waliachiwa siku nyingi. Kwa hiyo ili uweze kuelezea ulimwengu tulionao zama hizi, lazima uwe katika Majmaul Bahrain, sehemu ambapo zinakutana bahari mbili. Na Musa akasema mimi ni mtu mwenye elimu kuliko wote. Allah akamwambia Musa, hapana, yupo mja wangu ana elimu kuliko wewe. Musa, Allah anamtumia Musa ili kutuma message kwa Banu Israili. Akaenda Musa kwa Khidri alayhi salam. Alivyoenda kwa Khidri Musa, Allah akamwambia utamkuta huyo mja mwenye elimu kuliko wewe katika Majmaul Bahrain, sehemu ambapo zinakutana bahari mbili. Kwa maana usifahamu kwamba ni bahari mbili, yani ukachukua bahari ya Pacific na Atlantic ukajua ndo hizi bahari mbili zinapokutana. Hapana, bahari mbili, kilichokusudiwa ni bahari mbili za elimu. Bahari ya elimu ya kwanza ni elimu unaoipata ya kimazingira, elimu unayoenda chuo, elimu unayoenda katika madrasa, elimu yoyote ile unaoipata kimazingira, ile ni bahari ya kwanza ya elimu. Lakini zaidi ya elimu unaoipata ya kimazingira, unahitaji elimu nyingine ambayo ni elimu ya ndani ya kiroho. Na elimu hii Allah anawapa waja wake ambao anawataka, ni wachache katika wale anaowajalia. Na ukiwa na elimu ya kiroho unakuwa na uwezo wa kuona mambo hata bado hayajatokea wakati wake na kuweza kuelezea kwa usahihi wake hadi pale atakapokuja kutokea. Na ndipo Musa Allah akamwambia katika ile Suratul Kahf, fawajada abdan min ibadina, basi Musa Alipoenda akamkuta mja katika waja wetu. Atainahu rahmatan min indina, tulimpa rehema itokayo kwetu sisi. Alikuwa ni mja mwenye rehma. Waallamnahu min ladunna ilma, na tukamfundisha elimu itokayo kwetu sisi. Kwa hiyo Musa hakuwa na ile elimu. Ile elimu Allah alimpa Khidri alayhi salam. Ni elimu special ambayo Allah huwapa waja wake wachache, ambao ukiwa na elimu hiyo utaweza kuelezea mengi yanayokumba ulimwengu huu katika uhalisia wake. Na ndiyo sisi hapa tukiwa katika Majmaul Bahrain tumuomba Allah ajalie tuwe sisi pia katika miongoni wenye kufata zile nyenendo za Khidr alayhi salam katika kuweza kuelezea uhalisia wa ulimwengu tuliokuwa nao tukiwa katika Majmaul Bahrain, zinapokutana bahari mbili za elimu, yani elimu ya mazingira na elimu ya kiroho. Kwa hiyo usisahau kuendelea kufuatilia series zetu za Majmaul Bahrain, na utatupata katika YouTube channel. Ukiandika Majmaul Bahrain series utakuta, kwa hiyo utafuatilia kwa kina zaidi. Wal afwan minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.